I told you earlier that hii maneno ya Ndegwa Njiru wakili ni kuropokwa tu. I can confirm here that Ndegwa Njiru wameongea na Matiang'i na Matiang'i amemwambia yeye wameshikana na opposition na wanapendana kama chanda na pete. Vile vile I can confirm kuwa Rigathi Gachagua amepiga simu kwa Ndegwa na amemwambia that is not the correct position of DCP. DCP, Matiang'i, Kalonzo, Eugene Wamalwa, Natembeya, Martha Karua wameshikana hivi na Kalonzo Musyoka hivi. So hii statement ya Ndegwa ilikuwa ni individual, lakini Ndegwa, nataka nikwambie kwanza asante sababu ume apologize na ile reaction imetoka kutoka kwa watu wa DCP nimeipenda sana, yaani wamenifurahisha. Alafu watu wa Matiang'i venye wamereact mmenifurahisha, watu wa Kalonzo venye mmereact nimefurahia. I think now Ndegwa Njiru is properly informed that opposition is united for one common cause. Mambo ya kupayuka ovyo ovyo, Ndegwa, wewe ni wakili and you are a professional, be orderly, be organized. I think now your remarks may inform many people kumbe opposition iko united. No attempt. Otherwise tulikuwa tumesema kuwa Ruto amekulipa ukuje kutest waters because we have a mission on Thursday. Imagine Ndegwa, kama unaweza kuja kupayuka hivyo venye unataka kupayuka. Uanze kudivide opposition when we have a big day on Thursday, kesho kutwa, wakati tunataka kuungana sisi wote kulaki Riggy G kutoka airport, wewe unakuja hapo uanze kuleta hizo sentiments zako, tutasema umelipwa na Kasongo ukuje kudivide opposition because our big day is on Saturday, I mean Thursday, when we'll be in JKIA, Jomo Kenyatta International Airport, to receive Rigathi Gachagua as one of the opposition leaders of this country. And I can tell you kuwa Matiang'i blessed these people waenda huko. Kalonzo Musyoka blessed these people waenda huko. Gachagua mwenyewe watu wake wataenda huko. Eugene Wamalwa na Natembeya wote wameplace mpaka Martha Karua watu wao waende kule. Sasa ukianza kuongea eti mambo ya eti Matiang'i sijui ni project ya government, you are trying to bring division in opposition ahead of the mission we have on Thursday. Otherwise, we could have perceived that Ruto has given you money so that you come and bring such sentiments to kill the cause we have on Thursday. Now that you have apologized, Ndegwa, you have apologized, we can now forgive you and we forge the way forward as opposition team. Otherwise, let it be a lesson to another person that we are united as opposition. Nobody's gonna divide the team until tuunde serikali na kuja. Ruto must go and that's the agenda.
Kazi mapepe, kazi maweze, kazi. Wakisii wenzangu, matumaini yenu ya Matiang'i imefika mwisho. Unajua Wakisii walikuwa wanategemea Wakikuyu ati Wakikuyu watasapoti Matiang'i. Hiyo ndio ilikuwa hopes. Ati Wakisii, Wakikuyu wako nyuma ya Matiang'i. Leo mumepata rude shock. Mwakili na ni personal assistant ya Gachagua. Mwakili amesema Gachagua through Gachagua. Amesema Gachagua ako na intelligence yake, amesema Fred Okengo Matiang'i ni project yetu ya serikali. Inaweza kuwa sababu Uhuru Kenyatta ni project yetu. Uhuru Kenyatta na support sisi. Matiang'i ako huko sababu ya Uhuru Kenyatta. Hata nilikuwa nimesema, unaona mimi najua siasa, hata nikasema hata huyu Kalonzo Musyoka, huyu ni wetu. Hakuna pahali inaenda, mwenye atabaki peke yake ni Gachagua. So intelligence imeambia Gachagua huyu Matiang'i ni project. Sasa maneno ya Matiang'i imeisha kwa Wakikuyu. Afadhali sasa Matiang'i arudi kwa serikali vile Simba alisema. Simba Arati alisema na aliona mbele. Simba Arati wanaongeaga na Matiang'i, anajua kila kitu. Sio kama huyu jamaa anaitwa Ezekiel Machogu Ebunda yomondo. Rais alimuonea huruma akaweka Ezekiel Machogu, lakini kuchukua simu za watu, yani ebunda yomondo ndio Machogu. Sasa Wakisii mnaonaje?
Tuliza boli, mimi nikikwambia nakwambia kama mzee. Hakuna pahali Matiang'i anaenda. Sasa mambo yake kwisha. Wakikuyu wamekataa Matiang'i kupitia kwa Gachagua. So the only option ni yeye kuingia kwa serikali, tutamruhusu atapata position kama CS, tukiunda serikali na achape kazi. Hii ya presidency ni kubwa. Two term kwa rafiki yangu Nyamudiogama, ma two term kwa Kithure Kindiki. Line up ya 2027. President Ebero Samoei Ruto, running mate yake nani, the 60th president Professor Abraham Kithure Kindiki, wanaenda hivyo. Ile position ya Wetangula itaenda kwa ODM. Hata hii ya Musalia itaenda ODM. Mimi naona tu sababu hakuna kura Musalia analeta. Hakuna kitu. ODM imekuja na kura. So hiyo position mbili itaenda, Musalia atapewa kama CS. Atabaki. Prime Cabinet Secretary itaenda kwa ODM. Speaker of the National Assembly itaenda kwa ODM. Hiyo ndio nimesema. Hiyo ya speaker sijui naye itaenda namna gani. Kazi mo baby. Itaenda kwa Kalonzo Musyoka. Kazi mo baby, kazi mo. Hizi kazi Abagusii baminto irang'ora. Wakisii wenzako, enda tuliza boli, pole pole. Tunajua hii siasa. Mambo ya Matiang'i kusema the 60, the 60 nimesema mara mingi ni Professor AKK. Professor Abraham Kithure Kindiki, rafiki yangu, tunapendana. Ndio hiyo msemo kweli. Aye, Kasimo Kipchumba Choi mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani, ndani, mpaka ime. Kazi mo pepe, kazi mo eze kazi. Wakisii wenzangu, matumaini yenu ya Matiang'i imefika mwisho. Unajua Wakisii walikuwa wanategemea Wakikuyu, ati Wakikuyu watasapoti Matiang'i. Hiyo ndio ilikuwa hopes. Ati Wakisii, Wakikuyu wako nyuma ya Matiang'i. Leo mumepata rude shock. Mwakili na ni personal assistant ya Gachagua. Mwakili amesema Gachagua, through Gachagua. Amesema Gachagua ako na intelligence yake, amesema Fred Okengo Matiang'i ni project yetu ya serikali. Inaweza kuwa sababu Uhuru Kenyatta ni project yetu. Uhuru Kenyatta ana support sisi. Matiang'i ako huko sababu ya Uhuru Kenyatta. Hata nilikuwa nimesema, unaona mimi najua siasa, hata nikasema, hata huyu Kalonzo Musyoka, huyu ni wetu. Hakuna pahali.